Wizara ya mambo ya nje ya UHOLANZI imesema inachunguza ripoti kwamba China imeweka vituo viwili vya polisi kinyume cha sheria nchini humo. Msemaji wa wizara hiyo Maxime Hovenkamp amesema wanachunguza vituo hivyo kupata intelijensia zaidi ili kubaini hatua za kuchukua. Hovenkamp ameongeza kuwa serikali ya China haikuwafahamisha maafisa wa UHOLANZI kuhusu vituo hivyo. Kwa hiyo uwepo wa vituo hivyo ni kinyume cha sheria tangu mwanzo. Kulingana na vyombo vya habari vya UHOLANZI, kuna ishara kwamba vituo hivyo vilikuwa vikitumiwa kuwawekea shinikizo raia wa China walioko UHOLANZI, ambao ni wapinzani wa serikali ya China. Vyombo vya habari vimeripoti kuwa vituo hivyo vilitoa huduma za kubadilisha vyeti vya kuendesha gari au vya kusajili ndoa. Raia mmoja wa China ambaye alishapewa uhifadhi na UHOLANZI aliwaambia waandishi wa habari kwamba ameitwa na maafisa wa polisi kwenye mojawapo ya vituo hivyo mjini Rotterdam. Raia mwingine wa China pia aliripoti kupokea vitisho kwa njia ya simu kutoka kwa nambari zisizojulikana.